Unajua mimi unapigia mbuzi gitaa na kamwe hatocheza, kwani mpaka unilipe deni langu lile la jana ndio nikuhudumie, na dawa la deni ni kulipa.
Eti dawa ya deni ni kulipa. Mimi sijasema kwamba sitakulipa. Pesa yako nitakulipa, lakini kama ujuavyo sasa hivi mimi niko likizo. Ngoja nikirudi kazi, mshahara utaanza kumiminika kama maji.
Sasa bwana mdogo, hizo kwangu mimi nikieleza.
Ndio zilikuwa nyingi.
Okay, sawa sawa. Karibu sana. Ingawa ni hivi majuzi tu nilijikuta katika jinamizi nilipokuwa hapa hapa ofisini.
Bwana Sergeant, ati jinamizi?
Hicho.
Sasa kaka, mimi ningefanya nini?
Okay. Hujui ungefanyaje? Hebu nikuulize, laiti ingekuwa ni mtoto wako Sandra, hungejua la kufanya wewe?
Jamani Saidi, unataka kufanya nini? Aya, kwa kosa lipi sasa?
Yaani wifi, mwaka huu kimenikuta. Kakangu Saidi anasema mimi.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Bibi ya mkubwa. Niambie, leo mpaka wapi? Maana ni maajabu sana kukuona anga hizi. Ukizingatia kwa watu kama wewe ni nadra mno kukutana nawe.
Usishangae kuniona anga hizi. Kwani hata mimi nilikuwa natamani sana kufika anga hizi, nikutane na kijogoo kidume cha Kajitulizeni. Yaani Bwana Musa. Ukitaka umuite Sergeant Paul.
Bibi ya boss, mbona kuniraukia na maneno makali hivyo? Ili hali mimi nakuheshimu sana, na pia ikizingatiwa kwa bwanako Mzee Shindo ni mtu mkarimu sana, na pia amesaidia watu wengi ikiwemo mimi mwenyewe.
Laiti ungejua fadhili ambazo Bwana Shindo alikufadhili, usingemfanyia unyama kama huo wako.
Madam, kufikia hapo nitakuwa sikuelewi.
Maana unayoyaongea yayo hayanihusu ndewe wala sikio, kwa sababu Bwana Shindo mimi sijamfanyia ukatili wowote, na ikizingatiwa kuwa Bwana Shindo ni rafiki wa kula na kusaza wa bosi wangu Bwana Inspector. Sasa niwe nilimfanyia nini mimi?
Okay. Usijifanye kwamba hujui na mambo yote yako parawanja. Umefanya familia ya mzee Shindo haina furaha kwa sababu ya tabia yako.
Tabia gani jamani? Eh? Mimi ni msafi kama sufi na sioni kama nimemkosea Bwana Shindo.
Saida.
Ati nini?
Ehe, wewe mtoto wewe, mwanaharamu mkubwa.
Kuna nini mjomba?
Ulifikiri sitakupata?
Jamani mjomba, kuna nini?
Mwanangu yuko wapi?
Saida. Saida hivi tuongee siku mbili hajapatikana, ndo maana hata nilikuwa naja huko kwenu nione angalau ama tutampata huko.
Acha upuzi wewe mtoto. La sivyo nitakucharaza barabara. Utanambia mwanangu Saida yuko wapi ama utaniletea upuzi?
Ah, mjomba. Nani aliyekuwa mlinzi wa kumlinda huyo Saida? Ninavyojua mimi, huyu Saida hajapatikana nyumbani siku mbili sasa. Ndio maana nikaona nipite huko kwenu nione kama nitampata au la.
Aha, mwaniona mimi kabwela sio? Hivi wewe na mamako mmepanga njama kumpotezea mwanangu, sio? Sasa wewe na mamako mtakiona cha mtema kuni.
Ah, mjomba nielewe. Yote nikwambiao ni kweli. Hivi tuongee hapo Saida mahali huko, yahitaji msaada wako.
Hizo ni njama za wewe na mama yako. Kwa nini mama yako amuuze mwanangu kwa baba Sukari?
Ah, baba Sukari tena. Mimi na mambo ya baba Sukari yananihusu na nini?
Usemao ni kweli. Yanakuhusu vipi? Na anayeharibikiwa ni mwanangu. Hapa naona mipango kabambe ya kumharibia mwanangu.
Ah, mjomba, si hivyo. Hamna njama yoyote ile ila.
Ila nini? Wewe pia umeiga tabia za huyo mamako. Pepere pepere nyingi, unadhani zitakusaidia?
Ah, si hivyo mjomba. Kumbuka Saida mahali yupo saizi amechanganyikiwa na yuhitaji msaada wako.
Ndiyo. Umeleta ugomvi baina ya Shindo na ndugu zake Saidi na Kanazi.
Okay. Lakini umejaribu kuniambia Saida. Saida yupi huyo?
Saida yule mwanafunzi uliyempachika mimba.
La hasha. Saida unayemzungumzia wewe, wallahi simjui.
Sasa utamjua tu. Kwa maana hapa naona sheria itaenda kufuata mkondo wake.
Wewe mwanamke, mbona kunifatafata na maneno? Eh? Kwani kosa langu ni lipi hapa mimi?
Hivi hujui kosa lako ni lipi?
Kama ningekuwa najua wala nisingekuuliza basi.
Umefanya ndugu na ndugu wakosane kwa sababu ya kumpachika Saida mimba. Muongo, umekuwa muuaji mkubwa wewe. Furaha yenye alikuwa nayo Saida hana tena. Chanzo ni wewe tu hapo.
Okay. Chanzo ni mimi. Kivipi?
Sikiza wewe Baradhuli. Pengine awe si mimi mtoto wa waziri, utalipia gharama.
Hapana. Mimi sikujua. Na laiti ningejua, wallahi nisingefanya hivi.
Ungejua nini?
Sikujua kama Saida anatoka katika boma lenu. Lakini hata hivyo usiniadhibu mimi peke yangu, kwa maana tuko wengi.
Eh? Unamaanisha nini?
Sio mimi peke yangu tu, hata Shilingi alikula.
Yaani hivi Kwani hujui mshikwa na ngozi ndo mwizi?
Hata kama
Salma. Salma. Mpenzi wangu uko wapi? Uko wapi mpenzi wangu? Najua nilikukosea. Nilitoroka na pesa zako. Lakini ninaomba msamaha popote pale ulipo. Nakuomba msamaha. Kwani nikikumbuka naona masaa yamesonga sana, hivyo naomba unywe haraka ili ukaweze kuwahi masaa kuingia kazi.
Sawa babe. Wajua kila wakati kazi zetu zina masharti magumu mno.
Kwa hilo nalielewa. Ndio maana nasema uharakishe ili ukaweze kuwahi mapema.
Na usisahau kuwatumia pesa my parent kwa sababu wana uhitaji wa pesa.
Babe. Kwa hilo ondoa shaka. Maana nikitoka tu hapa tu naenda kuwatumania. Lakini haujaniambia ni kima cha pesa ngapi niwatumanisha.
Babe. Sema umesahau. Watumie 15K.
15K. Sawa, sasa wewe kazana ufike mapema. Mimi tena nitatumanishia, sawa? Wala usije ukachelewa.
Binti mzuri kama malaika. Hebu niambie, za wapi?
Ayo Bilikimu, hivi ni mimi waongelesha hivyo?
Mbilikimo ama ofisa wa bandarini? Nisikize we binti, kupenda hakuna mipaka. Laiti ningepata nafasi moyoni mwako, ningejivunia kama binadamu wengine.
Ewe, hebu nisikize. Hivi waona kama kila mtu ni ambaye umdhanivyo? Hebu jiheshimu wewe, yaani hata haya huna.
Ah, binti. Sasa nisipokuwa na haya, niwe na yapi tena?
Nisikize ewe Bilikimu, mimi si kama wengine. Hebu jipe shughuli. Ha.
Ala, inaonekana umepanda bei eh? Ama ni vile hujui Sergeant Paul ni nani?
What?
So ni wewe?
Hapana, we binti.
We, tumevaa vizuri kutoka huko ndani, maana huko ndani kulikuwa na joto.
Mwenyewe umeionaje shughuli?
Shughuli ilikuwa pevu.
Asante. Alafu babe, kuna kitu nimesahau kukuambia.
Kitu gani hicho?
Hata usijali. Mume wangu leo hayupo. Amesafiri safari ya kikazi. Na huenda akarudi kuchelewa.
Najua mimi naogopa. Unajua ni mke wenyewe. Na mke wenyewe sumu.
Ovyo. Mwenyewe ni nani sasa? Yule mume wangu hana lolote. Wewe ndo dume la mbegu, kipenzi cha roho yangu.
Zainabu, nikuulize swali. Hivi unanipenda kweli?
Yeah. Nakupenda. Ndio maana nimekuweka ndani ya moyo wangu. Halafu tutaendelea hivi kujificha mpaka lini?
Wewe watakaje wewe kwani?
Kwa nini usinitoroshe? Ili tuende mbali tukaenjoy penzi letu.
Hata kunitia matatani sasa. Na unajua fika mumeo ni askari. Yule ako na mbinu zote za kushika wahalifu.
Kwa hiyo unamwogopa yule mume wangu?
Haka, mimi sijasema naogopa mumeo. Mimi ninachogopa ni ule mtoto mdogo tu.
Hapa naona kuna ulegevu wa kazi. Sergeant Muna.
Naam mkuu.
Uchunguzi wa ile kesi ya mihadarati umefikia wapi?
Kufikia sasa tumeweza kupata exhibit itakayotusaidia kwa uchunguzi wetu.
Na unaona utakamilisha uchunguzi kwa muda gani?
Naomba uweze kunipatia majuma 4 yataweza kunisaidia.
Mkuu, hata mimi nahitaji muda zaidi ili niweze kukamilisha uchunguzi kuhusu kuibiwa na kupotea kwa dada Ketule.
Barabara. Yaani kufikia sasa hakuna hata mmoja wenu ambaye amekamilisha uchunguzi. Nimepigiwa simu na Inspector General. Na muda wowote kuanzia sasa atakuwa hapa kituoni. Akija kufanya mahesabu, vile vile kufuatilia kesi zilizoripotiwa hapa.
Lo. Inspector General. Please, naomba nipe transfer hapa.
Shut up. Ni mara ngapi ambao nimekuwa nikiwarai mfanye kazi kisawasawa? Na nyinyi ni kuzembea tu hapa kazini.
Samahani sana mkuu.
Unaosema ni kweli. Ila tunafaa tutafute solution itakayotusaidia, la sivyo sote tutaishia kupigwa kalamu.
Ndiyo, asemaye Sergeant Muna ni ya kweli, tena kweli mtupu. Hata mimi naogopa kufukuzwa kazi.
Kwa hiyo leo ndio kila mmoja wenu anajua kuhusu kupigwa kalamu. Leo ndio mtajua siku ya nyani kufa miti yote huteleza.